Umesema anaitwa nani?
Anaitwa Mr. Majaz. Ni mkurugenzi wa bendi ya Taarab. Na dhumuni lake kubwa ni kufanya albamu moja pamoja na Chiku.
Yaani sisi tunakwenda kumsaidia mtu kumpata mwimbaji wetu, sio?
Mume wangu, mbona unanisahau? Hakuwahi kuwa wa kwetu. Alafu alishaacha kuwa kwetu.
Hii inashangaza sana. Inashangaza sana.
Hata hutakiwi kushangaa hapo, hakuna hata cha kushangaa. Hapo ni kuelewa tu.
Sasa sisi tunapata chochote hapa? Maana hii ni kama kumuuza mchezaji kinara kwenye timu ishindayo makombe ujue.
Sasa hiyo itakuwa ni juu yake, ama tuseme ni juu yao. Sisi tunachotakiwa hapa ni kuunganisha hii riziki basi, sio vinginevyo.
Anajua kama yupo Eda? Amefua na mumewe yule, anajua?
Hilo hajui, ila akifika hapa atalijulia hapa.
Kila nikifikiria siamini kabisa kabisa. Wewe umewapata wapi hapa?
Kumekucha mume wangu, yaani maswali yote unanitutika nayo mimi. Wao wakija hapa utawauliza nini? Hebu acha basi kunitutika tutika hiyo miswali.
Yaani bora ya maswali nimalizie kwako kuliko haya maswali yageukie kwako.
Instagram. Au samani.
Walinitafuta Instagram, twende action.
Walinitafuta Instagram.
Oh. Haya, sawa.
Sisi tunachokifanya hapa sio kumuuza mtu, ni kutengeneza tu daraja la kumfikia mtu riziki yake. Basi ni hivyo tu.
Cut.
Kwa ugeni ule una lipi la kusema?
Mimi au wewe ambaye uliutilia shaka ugeni huu wakati wote?
Sio kama shaka imeisha. Sio kama shaka imeisha.
Haya, ndio useme sasa. Shaka yako iko wapi? Maana Mr. Majaz ameeleza kila kitu.
Yupo Eda. Wewe hujui?
Kwa hiyo hilo ndio lifanya mimi nishindwe kufikisha ujumbe huu kwake.
Hapana, nalipima tu jambo lenyewe.
Mume wangu, kulipima vyema ni kumruhusu mtu afanye anachokiweza. Hebu mwache Chiku afanye hili jambo, huenda likambadilishia maisha yake.
Ah. Sawa, hebu tuone itakavyokuwa.
Hebu tuache kusema hivyo na tuifanye hivyo.
Kuna maslahi yoyote labda kwenye hili?
Binafsi yangu mimi namwachia Allah anilipe fungu la mtenda wema. Najua itakadiriwa kikubwa sana na yeye kuliko mimi kutamka dawa.
Ah. Umenipiga kitu kizito. Nimejifunza maana ya urafiki upya kutoka kwako mke wangu.
Nashukuru kama fikra zako zimebadilika.
Haya, shahidi kijiti wewe. Unalipeleka lini hili jambo kwa rafiki yako, udugu wako mwenyewe? Anakwenda kung'aa na albamu mpya mjini.
Ingekuwa amri yangu mimi Kaoge, mbona ningeomba mabawa nipae kwa jambo la heri kama hili? Yaani ningepaa tu kama njiwa peleka salamu pa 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 pa, nikajikuta niko kwenye miguu yake Chiku nikamshushia ili jambo jema. Lakini kwa kuwa mimi leo muda umeenda sana, inshallah kesho kutwa mapema sana asubuhi.
Sasa hapo hapo, maana najua tabia yako. Hakikisha chai ishaandaliwa mapema hiyo kesho kutwa, na utoe nguo zako hapo na kujua wewe.
Sababu mimi naenda kulala huko.
Cut.